Jambo katika muziki. Watu wa vitabu pale, watu ambao wamesoma vitabu sana, kuna kitu ambacho huwanga kinaangaliwa na hasa ni muziki. Na katika muziki tunasema muziki na ibada. Kuna kitu ambacho kinaingiana katika muziki na ibada na ni kafara kivyake, kafara. Na katika kule kutoa hiyo kafara kuna mambo mingi ambayo Biblia imeweka na roho ya unabii. Kitu ya pili ni shetani na muziki. Kwa hivyo ni mafundisho ambayo kivyake yanapofundishwa watu wanaelewa kumbe muziki si venye ambavyo wanga tunaona muziki. Kwanza kuna kitu ambacho dada yetu ameuliza hapa. Mbona basi kukiwa na jambo fulani katika wanamuziki kuna inasemekana hiyo kwaya yote ni kana kwamba imeharibika? Ni kwa kuwa ni hiyo spirit ina spread over. Mostly ni kama vile wanga tunafundishwa katika roho nabii. Ukiwa elder ama ukiwa pastor, unasimamia kanisa, alafu kuna roho fulani ambayo iko ndani yako, hiyo roho ina spread all over. Utakuta hata mtu ambaye alikuwa amesimama kama aombi, hiyo roho inamwanda. Kama ni usherati ambao kiongozi ako nayo, utakuta hiyo roho inaandama. Kama ni kiongozi wa kwaya aka na kasoro, hiyo kasoro watu ambao wasimami na kuomba itakuwa juu ya. Na kwa hiyo ndiposa tunaposema hiyo roho inaingia katika vikundi vyo, ni hiyo roho tu tunaosema ni roho ambayo niko katika wanamuziki. Tunaposema sasa ni shetani na muziki, kuna tunaangalia katika chromosomes. Katika chromosomes, sijui nitaiweka namna gani. Ni fundisho ambalo liko pale la kanisa ambalo linasema mtoto na muziki, jinsi ambavyo unavyoiweka na mbona sasa ikawa jinsi ambavyo kwa kuwa kuna kitu umefundisha pale. Mtu anawanga na kuna muziki ambao masikio yanachukia. Urombo uthwire na hata uruthurathurire ulichukia namna gani? Muziki unaanza kwa sikio. Hizo 10 vibrations. Hiyo tukitu tunakaa hapo tunakamata muziki, hiyo muziki unakamatwa unawekwa katika ubongo, katika ubongo huo muziki unaenda unawekwa katika memory. Sasa nyimbo zetu tumewekwa kwa memory ambayo sasa iko pale ambayo kwaya inauza. Lakini muziki wa kwanza unatungwa katika vibrations, unaingia katika mawazo ya mwanadamu. Sasa unapokuwa pale unapata sasa bado umeingia katika, pengine umevuviwa na yule mwovu, lakini bado umeingia katika pengine ni zile tumeimba hapa za kumsifu Mungu, pia zimeingia wapi? Sasa huo muziki saa zingine unatumika vibaya. Kama umetoka na yule mwovu anapokuvuvia ile roho, kwa kuwa iko katika mawazo yako, anagusa tu key, unakuta sasa kuna tabia fulani ambayo umeingia ndani yako, sasa unaanza kuitoa, lakini zamani iliingia kwa njia ya muziki. Ndiposa sasa tunasema muziki na setani. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni kubwa na ni pana na ni fundisho ambalo pia tunafaa pia tuwe tunalipata na kulifundisha na kanisa waweze kuelewa muziki na ibada.
Mimi nakubaliana na hiyo. Mmoja akifanya compromise kwa yote imeharibika. Ni wao wenyewe watalaaniwa, itarudi kwao. Sisi tuseme kama sisi ukifanya kitu, sisi tutasema kwa yote amekiduli tulifanya nini? Ilifanya. Kwa nini? Kwa nini tunasema namna hiyo? Wakati wa Akani alipoharibu, nani walipata shida? Si ni Waisraeli wote? Mpaka wakati ilipofika wao wenyewe kufanya nini? Kujishugusa. Kwa hivyo mkifanya jambo lile, nyinyi wenyewe mkirudi hapo, mnaanza kuambia mtu hiyo mahali ulitufanyia au kufanyia vizuri, usali. Sasa nyinyi mnarekebishana nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Nataka kuongea hivyo ni vizuri. Unajua ile shida tunakuanga nayo ni kwamba unaogopa mwingine. Mtu akifanya dhambi hutaki kumwambia umekosea, umrekebishe kwa njia ya upendo. Unangojea tu unakanyangia, na hii inaleta shida kwa kwaya. Kwa hivyo kama ni tuko kwa kwaya, mmoja akikosea ni vizuri mwambie hii ni makosa. Na hiyo ndio itatusaidia kama wanakwaya, tusiwe watu ambao wanaendelea kufanya dhambi na tukiona ni dhambi. Hata kama ni kiongozi mwambie, maana zote tusawa mbele ya Mungu.